I say tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Mimi bwana niko hapa nimeibiwa mke. Sasa nataka nimalizane na Msukuma kwanza kabla hajaingiza kichombo huku ndani. Sawa? Hakuna vitu vya bulebule hapa. Nimemtunza muda mrefu mpaka nimempeleka USA. Ufika huko jamaa akamdaka airport bwana. Kwa hiyo naomba sana ambaye anaweza kulivaa ili koti sasa hivi aweze kusogea hapa. Vinginevyo akiingii kitu hapa zaidi ya wageni waalikwa.
Haya. Jamani, kaka wa bibi harusi hapa anasema dada yake amemtunza kwa muda mrefu na sasa amechukuliwa, lakini amechukuliwa bila yeye kuwa na taarifa. Wasukuma tunaomba mjichange kwanza, mje mumpoze kaka, mumtulize kaka, bila hivyo hatoingia mtu ndani ya ukumbi. Ehe, Wasukuma hawa wanakuja. Haya binamu. Ehe, haya Wasukuma wamefika.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tulimalizana naye huko Korogwe, akapokea sanduku, ndoa imeshafungwa. Leo sasa tena inakuwaje anamzuia asiingie? Tulishamalizana nao na ndio maana ndoa imefungwa. Kuna jambo gani tena lingine?
Ulimalizana na shangazi au na binamu? Ulimalizana na shangazi au binamu?
Binamu sisi kwetu ni kaka yetu na ni ndugu yetu, ni dada yetu, kaka. Sasa hizo mila hamkuziorodhesha.
Basi mtafuta anayejua mila aje hapa tuongee. Wewe rudi kule kwanza. Mtafuta anayejua mila tuje kuongea vizuri hapa. Alafu mjue hapo nje nimepaki 6 cylinder, sawa? Kuna 6 cylinder hapo. Yale mafuta tu ya reserve ni kama nusu tank hivi. Kwa hiyo mjipange kidogo.
Haya Wasukuma tunaomba noti hizo jamani. Wasukuma tunaomba noti hizo. Ehe, tunaomba noti hizo tugomboe. Binamu amesema hapa mlangoni hapiti mtu. Mlimalizana na shangazi lakini hamkumalizana na binamu. Ehe. Wasukuma tujipapase, tujipapase, tujipapase. Ehe, na makaka nao wamejichanga, wametoa pesa zao. Haya, shangazi anaongeza nyingine hiyo. Nyingine hiyo. Ehe, safi. Makofi tafadhali, makofi. Binamu amepata alichokitaka sasa. Ehe. Haya, asante sana, asante sana. Naomba tukiwa tumesimama hivyo hivyo, to our international guests, this should not shock you guys. It's a traditional practice, it's a normal practice to us. Naomba niwakaribishe ndani sasa our newlyweds. Hapo mlangoni lango lifunguliwe. Binamu ameshapata chake, sasa ni walete kwenu wawili hawa ambao sasa ni mke na mume, Mr. and Mrs. Paul wanaingia namna hiyo. Akina mama nisikie vigelegele vya upendo, makofi yako wapi kwa ajili yao? A very big warm round of applause, ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Paul. Woo! Soka mwanzo hapa tulipo. Asante nani? Everybody now say, bila wewe hapa tulipo. Asante. Haya, wote tunakuja kuwapokea, wote tunakuja kuwapokea maharusi wetu, eh?
On the mic, MC Kato Kisha.
Woo! Brothers, sisters and friends of the bride and groom. Yes, wote. Brothers, sisters and friends of the bride. Hey. Wote tunakuja katikati namna hiyo, twende. Bila wewe hapa tulipo.
Asante. Nani? We are, we are, we are.
We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence.
All I require, yes.
On the mic, MC Kato Kisha.
And I know who I am.
We are, we are, we are.
We are a chosen generation.
Everybody say,
Called for to show His excellence.
All I require, yes.
All I require for life, God has given
Hey, put your hands up. 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1,
MC Kato Kisha, baby.